Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi. Kwa mara nyingine tena nataka tujifunze, kama ambavyo unaniona mimi ni mchungaji kijana, na mambo ambayo nitayazungumzia kutokana na wakati tuliopo. Kuna majira ambayo Mungu alisema hivi, ninawaandikia nyie vijana kwa sababu mnayo nguvu ya kumshinda adui. Amewaandikia nani? Vijana. Kwa hiyo kuna baadhi ya rafuzi ambazo naweza kuzitumia zisikutie mashaka kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo. Nataka tuangalie mambo kadha wa kadha. Mambo ya kuzingatia unapotafuta mwenza au mambo ya kuzingatia unapotafuta mchumba. Jambo la kwanza, kama we ni mtu wa Mungu ambaye unajijua kabisa kwamba una ndoto, ninachoangalia ni yale maono, sio kwamba kwa ndoto nikiwa na maana kwamba kuna mwingine ndoto anaweza kawaza sikulala na kuamka nimeota nakimbizwa, basi hiyo ndoto ninayo naweza nikazingatia. Nazungumza kitu ambacho tuseme kama maono, baada ya miaka kadha wa kadha utakuja kuwa nani. Kwa hiyo kuna umuhimu sana unapotafuta mtu, make sure kwanza umeshajua maono yako, unataka kuja kuwa nani, na umeshaanza kuyaishi yale ambayo unayataka kuja kuwa. Mfano, wewe ni kijana, una maono ya kuja kuwa baadaye, kuja kuwa apostle au kuja kuwa nabii au kuja kuwa mtumishi wa Mungu. Je, mwanzoni una maono gani? Hicho ndio kitu cha msingi sana. Umeanza kuyaishi yale maisha ya kuja kuwa yule ambaye unataka kuwa. Watu wengi tuna maono, bwana, nahitaji kuwa mimi apostle, lakini unakuta bado ni mdhaifu, anaangalia pornography, lakini unakuta bado ni mdhaifu, hayaishi yale maisha ambayo anataka kuja kuwa. Nikwambie, utaishia kutamka tu. Kwenye hii dunia wanasema hivi, 60% ya watu wengi wanakufa na maono yao, na kuna wengine 20% nyingine, hawa ni watu ambao wana matamanio, hawafiki kwenye maono, lakini 5% watu wengi wanayafikia yale maono. Kwa hiyo kama unataka kuwa mtu mkubwa, cha kwanza make sure unamuoa nani. Hilo ndio jambo la msingi sana. Unamuoa nani? Na kuna mwingine umeshaingia kwenye ndoa na upo kwenye ndoa kwa muda mrefu, unawaza hivi, labda nilikosea. Kila mtu unayemuona yupo kwenye ndoa huwa anadhani amekosea. Kila mtu unayemuona, yoyote yule unayemuona, anatamani ndoa ya jirani mwenzake. Anawaza, bwana, mimi nimekosea. Na kukosea kwangu mimi huku, kukosea kwangu ningekuwa kama na yule, kama yule, na yeye naye anaongea hivyo hivyo. Unahitaji kwanza kuwa na maono mapana kwamba mimi nitakuja kuwa nani. Na kuna baadhi ya madhaifu mengine Mungu ametuumbia kuwa nayo. Mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Esther. Esther kwenye Biblia, watu wengi ukimuuliza, wewe ni mwanamke, una imagine kuja kuwa nani? Mfano mkubwa sana kwenye Biblia. Atakwambia nahitaji kuwa kama Esther. Lakini Esther hawaelewi. Mimi na uhakika ndoa ya Esther ilikuwa ni mbaya. Kwa sababu gani? Angalia jambo moja. Mordekai akamfuata Esther akamwambia, bwana, kuna mtu ameandaa waraka wa kutuangamiza. Tunaomba wewe utusaidie Esther. Esther akawaza, lakini baadaye akasema sawa, nimekubali. Lakini kwenye kukubali, sentensi moja ambayo anaisoma Esther anasema, bwana, mfalme yupo katika chumba. Mfalme yupo katika chumba na amekataza mtu yoyote asiingie. Just imagine wewe ndio upo kwenye ndoa, alafu mmeo anasema nimeandaa chumba ambacho sihitaji mtu yoyote aingie. Na Biblia inatuambia mfalme alimkumbuka mke wake, mke wake wa dhamani. Lakini angalia, Esther akaingia kinyume na utaratibu kwenye chumba cha mfalme, mahali ambapo ukiingia ni hatari sana. Akaingia kinyume na utaratibu. Kwa lugha nyingine iko hivi, tendo la ndoa lilikuwepo halipo, mawasiliano kati ya mfalme na Esther yalikuwepo hayapo. Ina maana kumbe tunajifunza kumbe ndoa ilikuwa ina changamoto. Changamoto zisikufanye eti kubadilisha kusema bwana huyu haendani na mimi, huyu hatufanani na mimi. Kuwa na maono na uvumilivu mkubwa sana kwenye maisha, ndipo utakapoweza kufika. Na ukipata mtu, tambua kila mtu ana madhaifu. Sio kwamba utamtaka yule mtu aliye makini kusema bwana mimi nataka ambaye naweza nikafanya naye mambo makubwa. Unaweza kufanya naye mambo makubwa lakini akawa na baadhi ya madhaifu. Anza leo kuyaishi yale maono ambayo unayataka. Alafu utakapokuja kumpata aliye sahihi utashangaa. Na Mungu akubariki sana. Utashangaa mambo makubwa ambayo yatakuja kwako juu yako. Haya ni mambo machache sana. Usisahau kusubscribe tukiendelea kujifunza zaidi na zaidi. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Francis. Amen.